The government of the Republic of Kenya has commenced the exercise of closing Dadaab refugee complex.
Tangu kutolewa msimamo wa serikali kuhusiana na hatma ya wakimbizi katika kambi ya Dadaab siku chache zilizopita, mjadala mkali umeibuka sio tu hapa nchini lakini pia katika ngazi za kimataifa kuhusiana na uhalali wa uamuzi huo. Jamii ya kimataifa inashikilia kwamba Kenya ina dhima ya kuwapa himaya wakimbizi kwa mujibu wa mkataba wa Geneva wa mwaka 1951 unaozungumzia haki za wakimbizi, lakini serikali hapa nchini imesema usalama wa taifa ambao umekuwa mashakani kutokana na kuendelea kuwekwa kwa kambi hiyo unapewa kipaumbele maalum, na kwa mantiki hiyo wakimbizi walioko katika kambi hiyo ni lazima warudi makwao.
Tumeishi nao kwa muda mrefu. Imefika wakati, na kwa heshima, hatutaki kuwasukuma kwa vibaya, kwa sababu ni jirani, ni jirani, na jirani hatutaki aondoke na hasira, lakini tunataka aondoke na roho safi, akijua ya kwamba jirani amemchunga na amemlinda, lakini wakati umefika aende akajenge kwake.
Msimamo huo wa serikali unakuja siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kukutana na wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambao walifika humu nchini ili pamoja na mambo mengine waishawishi serikali iachane na mpango wake huo wa kufunga kambi ya Dadaab. Huku haya yakijiri, Rais Uhuru Kenyatta amekamilisha ziara yake ya siku tatu katika kaunti za Mandera, Wajir na Garissa huko kaskazini mashariki mwa nchi. Rais Kenyatta ambaye alikuwa ameandamana na naibu wake William Samoei Ruto amezindua miradi kadhaa ya maendeleo katika kaunti hizo zikiwemo barabara, vituo vya afya, visima vya maji, vituo vya kutoa huduma za serikali almaarufu kama Huduma Centers, miongoni mwa miradi mingine. Ziara hiyo ambayo ni ya kwanza kufanywa na rais katika eneo hilo tangu alipoingia madarakani zaidi ya miaka mitatu iliyopita, imetajwa na wachambuzi wengi kuwa ni yenye harufu ya kisiasa.
Ni mkakati wa kutafuta kura za ziada na kujaribu kujiepusha na uwezekano wa kupoteza kura zaidi katika maeneo ambayo kwa hakika ni ngome za upinzani. Wanajipendekeza kwa umma kupitia miundo mbinu, hasa miradi ya miundo mbinu, iwe ni barabara, iwe ni hospitali, iwe ni majengo na kadhalika. Siwezi kusema kwamba
Kwa kuzingatia kwamba eneo la kaskazini mashariki limekuwa likikabiliwa na changamoto chungu tele za kiusalama, wajuzi wa mambo wanasema rais amechemsha katika mahesabu yake kwa kuchelewa kuonyesha mshikamano wake na watu wa eneo ambalo alipata kura nyingi kwenye uchaguzi mkuu uliopita.
inasikitisha kwamba alichelewa kutembea katika eneo hilo. Kwa hakika ilikuwa muhimu sana aweze kwenda mapema zaidi. Lakini nafikiri kwa maoni yangu kwa jumla ni kwamba labda hii kesi ambayo alikuwa nayo ya mahakama ya kimataifa ilimzuia kuzingatia masuala ya nchi kwa namna ya undani zaidi.
Salim Swaleh, Nipashe Wikendi.